Kile ambacho serikali imekuwa ikitoa wito ni ya kwamba kama Kenya tuondoke katika kile kilimo ambacho kilikuwa kinategemea mvua na kuanza kutegemea unyunyuziaji mashamba maji, ikizingatiwa wakati ambapo kumekuwa na kiangazi. Je, eneo hilo limeathirika kama kivile ama wakulima wamekuwa wakifanyaje ili kuhakikisha kwamba licha ya hali ambayo imekuwepo angalau bado wanasalia katika biashara?
Unajua, shida ambayo tumekuwa naye ni kwamba watu wetu wametegemea sana mvua, na mpaka sasa upande ya juu kuna mvua ya kutosha, upande ya chini kuna shida ya maji. Kwa hivyo tunaonelea ile mikakati serikali imeweka ya kuhakikisha kwamba kuna dams, kuna silanga huko chini, tunaona ya kwamba itakuwa kitu cha maana. Pia serikali inajaribu kuzindua ile Posta Dam ambayo itakuja kusaidia watu ya Bomet na Kericho na Sotik. Kwa hivyo tukipata maji, bila shaka watu ya Sotik wanaweza kuzalisha chakula ile ambayo itatoshelesha watu wa hapo ya chakula ya nyumbani na pia kuuza, kusaidia na kwa mambo ya school fees na mambo mengine na pia hata kupatia mahali pengine. Hapo kama miaka 20 iliyopita upande ya Ndanae, Obosi huko Chibalungu walikuwa wanatupatia chakula. Mahindi ilikuwa inaletwa kutoka upande hiyo kuja kupatia watu hapa. Na unajua shida ambayo tumekuwa nayo kwa hapa Sotik ni kwamba watu wameweka chai kwa sehemu kubwa ya mashamba yao, ili unaona ya kwamba itakuwa shida watu kupata chakula, lakini tunaona ya kwamba tukipata dams ambayo iko hapo na pia mito, tuko na mito mingi, tunaweza kupata streams ambayo inatengwa ili watu waweze kupata maji. Kwa hivyo tunaona hatuna shida, lakini wakati huu sasa ambao tunaongea kuna shida ya kiangazi.
Naam.
Hata upande ya juu ambayo tunakuwa na mvua ya kutegemea, hata unaona mchanga imebadilika, na tunaona kwamba hii ni hatari sana kwa watu wetu, lakini tunatarajia mvua. Tumekuwa na maombi kila wakati, kila mahali, na tunaona ya kwamba tutapata mvua Mungu akipenda, na tukipata mvua bila shaka tutakuwa na shida.